Zinazoishi katika eneo la Gema Gilgil, kaunti ya Nakuru sasa zinaishi kwa hofu ya kuhamishwa kwenye ardhi yao inayokadiriwa kuwa ya zaidi ya ekari 240. Hii ni kutokana na mpango wa mradi wa ujenzi wa reli utakaopita eneo hilo. Wakazi hao wamedai walifuata utaratibu wa kupata ardhi hiyo kwa njia inayofaa ambayo ni kupitia wamiliki wa kwanza wa ardhi ya Gema.
35 meters kuona.
Hali ya hatihati imeendelea kugubika zaidi ya familia 3,000 wanaoishi katika eneo la Gema huko Gilgil, kaunti ya Nakuru.
Mara ya kwanza last week tulikuwa na DCC hapa, akatuambia serikali inafanya kitu ambacho kinaitwa feasibility study. Na feasibility study tunajua huwa zinafanyika kila wakati, lakini leo tumekuja tukaambiwa a different information ya kwamba kuna reli ambayo imepita maeneo ya Gema.
Wakazi wakiishi kwa hofu ya kufukuzwa kwa eneo hilo. Hii ni kupitia mipango ya mradi ya ujenzi wa reli utakaopita kwa mashamba yao.
It's unfortunate. Sisi kama wananchi wale wadogo ndio tunapatikana na haya madhara. Reli haipitiagi huko mnaitaka milimani ama wapi, inapataka tu wale wananchi wadogo ambao tunaanza kujiinua, ndio reli inakuja kupitia hapa.
240 acres. Hizo ni ploti ngapi? Kwa sababu zote tumekata kata kwa barabara.
Kulingana na wakazi, zaidi ya ekari 240 ya ardhi wanazomiliki walipata kisheria kwa kufuata utaratibu unaofaa wa malipo kwa wamiliki wa kwanza wa Gema, ila kwa sasa wanakadiria hasara.
Gema ndio walituuzia, na wakituuzia tulifanya search, tulifanya utaratibu wote ambao unastahili wa kiserikali.
Ilikuwa bayana kwamba juhudi zao za kusimamisha mradi wa reli kwenye ardhi yao ziliambulia patupu, lakini sasa wanalilia haki.